Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Wiki hii tunaangazia matumizi sahihi ya viuatilifu katika kilimo cha zao la korosho. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele, kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho Tanzania. Mtazamaji, ili tupate mazao yenye tija ni lazima tuzingatie kilimo bora cha zao la korosho. Kilimo bora ni pamoja na kutumia mbegu bora, kupanda kwa kuzingatia nafasi ya mti hadi mti kitaalamu, kupogolea matawi na kupulizia dawa kwa maelekezo ya wataalamu. TARI kituo cha Naliendele kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho Tanzania wana kawaida ya kutoa mafunzo kwa wakulima na maafisa ugani wa maeneo na mikoa mbalimbali ambayo wanalima zao la korosho. Msimu huu wameamua kwenda moja kwa moja kwa wakulima wa zao la korosho katika mikoa ambayo inalima zao la korosho kwa lengo la kufahamu changamoto za kilimo hicho na kutoa elimu kwa mkulima na wataalamu wa kilimo. Lengo la utaratibu huu ni kuwakumbusha wakulima kufuata taratibu za kitaalamu, kuwapa fursa wakulima kuuliza maswali na kuwafundisha wataalamu wapya wa kilimo ambao wametoka mashuleni au wametoka katika maeneo ambayo hawalimi zao la korosho.
Kwenda kwenye mafunzo hayo kwa wakulima mashambani, unapata hali halisi ya mkulima huyu ana changamoto ipi, kuliko ile ya kusema unawaita waje Naliendele mkae nao hapo muongee. Utakachomuonesha Naliendele kwa vitendo sio kile kilicho Singida, au viuatilifu ambavyo pengine vinapatikana Singida huenda sio vile ambavyo vinapatikana Mtwara, lakini vyote ni viuatilifu. Sasa ukienda kule kwenye maeneo yao husika, ni rahisi sasa kuwa na kupata hali halisi, mkulima ana changamoto ipi. Na hapo ndio mahali ambapo ni sahihi kabisa kusema unapeleka teknolojia kwa kulima kwa njia ya mafunzo shambani, sio kwenye karatasi. Na nimeona wakati mwingine hata kuna swala la kuandika vipeperushi. Kwa uzoefu wangu, wakati mwingine nakuta unaenda kwa mkulima, ulimpa kipeperushi mwaka jana, unaja kuuliza hivi kile ulipata kile ndio alitupa pale. Ina maana kwamba kile hata ukimpa kipeperushi, nadhani namna kuona umuhimu pengine inakuwa sio sana kwa pale atasoma, ila ukimwambia mzee wangu, baba au mama, hiki kitu kiuatilifu hiki ukichanganya kwenye maji kiasi hiki ukapulizia, ataelewa kuliko ukimpa karatasi asome, kwa sababu anafanya kwa vitendo. Na sasa bahati nzuri kwamba kwenye hilo tutakalofanya safari hii au ambalo tunaendelea kufanya kuanzia sasa ni kwamba sisi tutakuwa tunatoa kwanza maelezo ya awali, tutafanya mfano wa jinsi hata kubeba zile blower, zile mashine zile, namna kupulizia. Tukimaliza, wakulima wenyewe nao watafanya kazi hiyo, watabeba zile mashine wenyewe, watachanganya kwanza wenyewe, wataanza kuchanganya viuatilifu hivi, watatia kwenye mashine hizo, watapulizia wenyewe. Sasa unajua maneno tu na kazi ni vitu tofauti kidogo. Unaweza ukamweleza kwamba unajua hii ukichanganya hapa kiasi hiki na hiki, akasikiliza sawa, lakini mwambie sishika. Na hiyo sio tu wakulima, hata shuleni nakosoma, mko kwenye field darasani, kwenye nadharia unasoma vizuri kabisa, umeelewa, unapata marks zako. Sasa nenda sasa kule kwenye field au practical yenyewe halisi, unabidi kwanza ufikirie kidogo, anza kufikiria kwamba hivi ilikuwa ni kawaida, ilikuwaje ile? Sasa yale ndio yanatakiwa. Kwa hiyo tusifikiri kwamba kuongea kwenye mafunzo hayo, kwenye mikutano au kwenye makongamano kunasaidia sana. Mimi nafikiri ni kupeana tu elimu, lakini elimu sahihi kwa vitendo ni hii yani sahihi ni hii tunayoifanya sisi ya kwenda kwa wakulima.
Ukaonana nao pale, ukawaeleza unachofikiria unatakiwa uwaeleze, lakini na wao pia wakakuambia changamoto gani unaziona. Unawezekana unafikiria wewe changamoto ya mimi nayo kama ni changamoto kwao sio changamoto kama nafikiria, au kawa na nyingine zaidi ya ninachofikiria mimi. Kwa hiyo unakuta katika kufanya hivyo kunakuwa ni kwamba pia tunabadilishana uzoefu. Sio kwamba wakulima hawafahamu, wanafahamu. Inawezekana ufahamu wao ni tofauti na ninavyofikiria. Sasa pale ukikuta hali kama hiyo, ndipo sasa tunasema kwamba hapa ulikuwa unasema hivi lakini imekuwa ni hivi. Na bahati nzuri siku hizi pia hata viuatilifu vyetu vinaandikwa kwa lugha mbili. Imeandikwa Kiswahili, imeandikwa na Kiingereza. Kwa hiyo yote inasaidia pia kuleta ufahamu mzuri kwa wakulima.
Mtazamaji, zao la korosho kama ilivyo mazao mengine huwa linakabiliwa na magonjwa mbalimbali, uvamizi wa wadudu waharibifu na husababisha mkulima kupata mavuno hafifu.
Na ikumbukwe kwamba kwa ujumla usipodhibiti hivi visumbufu ikiwemo mfano magonjwa na wadudu waharibifu, mkulima ana uwezo wa kupata hasara ya kati ya 20% mpaka 40%. Hiyo ni kwa ujumla. Lakini ukija moja kwa moja kwenye zao la korosho, kuna magonjwa na wadudu waharibifu ambapo usipodhibiti mkulima anaweza akapata hasara ya 100% kwa maana ya kwamba kutokupata kitu kabisa. Sasa pamoja na njia mbalimbali ambazo tumezifanyia utafiti na kuzipendekeza katika kupambana na visumbufu, mojawapo ni matumizi ya viuatilifu ambayo sasa ndo tunazungumzia leo. Kwa hiyo tutaelekeza ya kwamba utumieje hivyo viuatilifu kwa usahihi ili sasa mwisho wa siku uweze kudhibiti hivyo visumbufu, lakini pia uweze na wewe kuwa salama na mazingira kuyaacha salama. Maana imekuwa ikitokea changamoto mbalimbali kutoka kwa wakulima kwa kukuta kuna hasara zinatokea kwenye mazao mbali ya kwamba yule mkulima ametumia hivyo viuatilifu. Sasa yawezekana kulikuwa kuna matatizo katika matumizi yake, na leo tuko hapa au niko hapa kujaribu kuelekeza ni namna gani tutumie viuatilifu kwa usahihi.
Ukuaji wa mkorosho unapitia hatua mbalimbali kama kiumbe hai. Mkorosho huanza na hatua ya ukuaji, unazaa na kuna kipindi unakuwa katika hatua ya kawaida, yaani haukui na hauzai.
Kwa hiyo hivyo vipindi ni vya muhimu, hizo hatua ni za muhimu katika mzunguko mzima, tunaweza tukasema kwa mwaka mzima wa mzunguko wa mkorosho, ili utambue sasa ni wakati gani unatakiwa kutumia viuatilifu ili kudhibiti hivyo visumbufu. Kwa mfano leo tutaendelea kuongelea mikorosho ambayo ni mikubwa, mikorosho ya kuanzia miaka 5 na kuendelea. Mikorosho hiyo mfano wake ni kama hii tunayoiona hapa. Hii ni mikorosho mikubwa, ina miaka zaidi ya 15 tu hii mikorosho. Sasa hii ndio tunayo iongelea kwa sasa. Tukiangalia mkorosho kama hii hapa, kwa mfano nikichukua tawi la mkorosho mmoja hapa, nikichukua tawi la mkorosho mmoja hapa, chukua tawi la mkorosho mmoja, mfano ni kwamba tukiangalia mkorosho kama huu, jani tawi kama hili, hili tukiangalia ni majani ambayo yamekomaa. Haya majani Yamekomaa. Na mkorosho wenyewe ukiuangalia unaona majani yake yote yamekomaa. Hata ule wa jirani yake yote ukiangalia hii mikorosho unaona majani yake yamekomaa. Sasa hii hali inatokea kipindi ambacho mkorosho si wakati wa kuzaa na wala si wakati wa ukuaji wa matawi yake. Kwa hiyo kipindi kama hiki ambacho mikorosho majani yake yamekuwa yamekomaa tu kwa ile mikorosho mikubwa niliyoiongelea hapa, kwa hali kama hii haturuhusiwi kutumia viuatilifu.
Mtazamaji, TARI kituo cha Naliendele kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho, kila wanapotoa mafunzo kwa wakulima wa zao la korosho, wanasisitiza sana matumizi salama na sahihi ya viuatilifu. Viuatilifu ni madawa aina mbalimbali ambayo hutumika kudhibiti wadudu waharibifu na magonjwa mbalimbali katika shamba la mikorosho. Madawa haya yanapatikana aina mbili, yaani katika mfumo wa kimiminika na mfumo wa unga. Kwa kawaida madawa hayo hutumika kwa msimu pamoja na maelekezo ya wataalamu wa kilimo kutokana na tatizo lililopo katika shamba la mikorosho.
Sasa ninaposema matumizi sahihi na salama ya viuatilifu nina maana gani? Matumizi sahihi ya viuatilifu ni kwanza kutumia kiuatilifu husika kwa kudhibiti kile ulichotegemea kudhibiti. Hayo ndio matumizi sahihi mojawapo. Kutumia kiuatilifu kwa lengo lililokusudiwa. Kwa mfano, ukitumia kiuatilifu cha kudhibiti wadudu waharibifu ukatumia kwenye kudhibiti ugonjwa, sio matumizi sahihi, kwa sababu umetumia kitu ambacho sio sahihi. Hapo ni sawa na binadamu, unapewa vidonge vya kwa ajili ya malaria, wewe unakunywa kwa ajili ya minyoo. Hayo sio matumizi sahihi ya dawa. Sasa sisi kwetu sio vidonge. Matumizi sahihi ya viuatilifu ni kutumia kiuatilifu kwa lengo lililokusudiwa. Kama lengo ni kuzuia ugonjwa, basi ni hicho, usitumie kuzuia wadudu waharibifu. Lakini matumizi mengine sahihi ni kiasi gani cha kiuatilifu unatumia, yaani ile dozi ikoje. Kama umeambiwa tumia mililita 5 za kiuatilifu cha majimaji, yaani cha kimiminika, uchanganye kwenye lita 1 ya maji. Usipofanya hivyo, ukazidisha au ukapunguza, hayo si matumizi sahihi ya viuatilifu. Kwa maana kwamba utakuwa umeweka dozi ndogo au dozi kubwa, na zote zina athari. Ndogo hutaweza kudhibiti au kutatua ile tatizo, lakini pia unaweza kusababisha kutengeneza usugu wa wale wadudu wanasumbua au vimelea. Ikizidi unaweza kuunguza mazao. Lakini matumizi mengine sahihi ya viuatilifu ni pale ambapo unaambiwa ukipulizia leo kiuatilifu, kaa angalau siku 14 hadi 21, rudia tena. Sasa itakapotokea mtu amepulizia kiuatilifu leo halafu akaja kurudia baada ya mwezi mmoja, yale sio sahihi. Labda iwe kama kiuatilifu unasema kwamba rudia kila baada ya mwezi mmoja ni sawa, lakini kama umeambiwa rudia kila baada ya wiki 2 hadi 3 ukazidisha pale, itakuwa sio matumizi sahihi, kwa sababu itakuwa nguvu zimeshaisha, ugonjwa mwingine unaanza tena upya. Lakini pia kama ni wiki 2 hadi 3, wewe kusema unafanya kila siku sio sahihi tena, kwa sababu utakuwa utapoteza rasilimali bure. Ni sawa na mtu unaambiwa sasa wewe natakiwa utumie vidonge viwili kila siku, vidonge viwili kwa siku 3 au siku 5. Halafu naamua kwamba sasa hivi ili niweze kumaliza tu mapema, ngoja ninywe tu vyote leo. Hii ndio sio sahihi, matumizi sahihi ya dawa. Na sawa sawa na viuatilifu itakuwa sio matumizi sahihi. Sasa kwa nini nasema sasa matumizi sahihi na salama? Usalama wake ni kwamba utakapozidisha dozi unaondoa usalama, kwa sababu kama yani mpaka mtu afikie hapa. Kwa nini tunasema kiasi fulani? Tunaposema tumia kiasi fulani cha kiuatilifu, labda cc 5 au mililita 5 kwenye lita 1 ya maji, ujue hapa tumeshaangalia pile athari.
ya kimazingira, athari ya mazao yenyewe. Sasa ukizidisha pale, ina maana kwamba sasa itakuwa unaharibu usalama wa mazao yako, lakini pia usalama wa mazingira. Una overdose, yani unatia kama sumu kwenye mazingira. Lakini lingine, usalama mwingine, kiatilifu kinaweza kikakuzuru. Kabla hujaamua kutumia kiatilifu, hakikisha kwamba umejikinga. Kwa mfano kuvaa zile, labda kuvaa gloves mikononi, lakini pia labda barakoa kwa maana kuzuia usije ukaivuta ile, na hata miwani, kwa miwani maalum kwa ajili ya kuzuia isiingie machoni, na pia kuvaa nguo ambazo ni rasmi kuzuia usidhurike. Sasa yale ni matumizi sahihi na salama, yaani matumizi salama ya viuatilifu. Hakikisha unavaa vifaa vya kuzuia isikuzuru kile kiuatilifu. Lakini pia hakikisha kwamba unatumia kiwango ambacho kinatakiwa, usizidishe ikisio kama tatizo. Kwa hiyo ukifanya hivyo, ukavaa vile vya kuzuia isikuzuru kwenye mdomo, machoni au kwenye ngozi, pale umesema umelinda usalama wako. Kwa hiyo utakuwa umefanya matumizi sahihi ya salama ya viuatilifu. Lakini pia usipozidisha dozi, yani kuchukua dozi inayotakiwa, pia ni matumizi salama ya viuatilifu yako.
Elimu ya viuatilifu kwa wakulima wa zao la korosho ni endelevu. TARI kituo cha Naliendele wamekuwa wakifanya hivyo kila mwaka, na tafiti zinaonyesha wakulima wanaelewa na kunufaika na elimu hiyo. Katika misimu ambayo uzalishaji ulishuka haikuwa sababu ya kukosa elimu, bali kulikuwa na sababu nyingine nyingi, ikiwemo kukosa mvua kwa wakati, kuchelewa kupata viuatilifu na wakati mwingine huwa ni hali ya hewa.
Elimu ya kilimo bora cha korosho itaendelea ni siku hadi siku, mwaka hadi mwaka, na tusiseme mwaka jana mwalimu nilifundisha. Elimu haishi. Na ndio maana ukienda hata misikitini, vitabu wanavyosoma ile vitabu, ile aya zile ni zile zile. Ukienda makanisani utakuta Mathayo, Yohana, Luka ni wale wale. Haina maana kwamba wanakosea, ni kwamba kuna watu katika imani, kuna ambao wanaondoka, wengine wanaoingia, wengine wamekufa, wengine wamezaliwa, na wengine ni wageni kabisa. Kwa hiyo hata kwenye korosho wale tuliofundisha mwaka juzi wengine hawapo, au mwaka jana wengine hawapo, aidha hawapo duniani kabisa, Mungu amewapenda zaidi, au wengine wameacha kulima zao, wamehamia sehemu nyingine, lakini kuna watu wamekuja wengine wapya, wageni kabisa. Lingine ni kwamba inawezekana changamoto za mwaka jana sio za mwaka huu. Ukumbuka sasa hivi mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, hata magonjwa yalikuwa miaka ya zamani sio yaliyoko sasa hivi. Lakini pia kumbuka suala lingine, viuatilifu huwa vinabadilika wakati mwingine kutegemea na wazalishaji, lakini lengo ni ile ile, kazi ni ile ile. Sasa kama hajazoea, lazima pia mwelekeza, kiuatilifu cha sasa hivi badala ya kutumia hivi tumia hivi. Kwa hiyo elimu ya kutoa kwa wakulima haipaswi kusema sasa imeisha, na ndio maana utafiti huwa hauishi. Yeah.
Mkulima anayefuata taratibu zote za kilimo cha zao la korosho anatakiwa avune wastani wa tani 1.5 au zaidi kwa hekta. TARI kituo cha Naliendele kwa kushirikiana na bodi ya korosho wanatoa mafunzo kwa wakulima na maafisa kilimo ili kila mkulima katika maeneo yote wanayolima zao la korosho wafikie kiwango hicho ili kuongeza tija na kukuza kipato kwa mkulima.
Kwa hiyo sisi kama TARI hususan hapa TARI Naliendele, tunawahimiza sana wakulima ambao wanaotegemea zao la korosho kwamba watumie teknolojia zinazotokana na TARI. Na teknolojia nazozungumza, kwanza lazima atumie mbegu bora. Tuna mbegu za aina 54 mbegu bora za korosho, na bahati nzuri ni kwamba tunazalisha mbegu hizi katika vituo mbalimbali vya uendelezaji wa zao la korosho. Kwa hiyo watumie mbegu bora, lakini pia watumie mbinu bora za kilimo. Sasa mbinu bora za kilimo kuna maeneo mbalimbali. Kwanza, mojawapo kuhakikisha kwamba wanapalilia mashamba yao. Mashamba yasiwe mapori.
Lazima wapalilie mashamba yao. Kwa kufanya hivyo, kupalilia maana yake wanaondoa zile nyasi ambazo zinaleta ushindani pamoja na mikorosho yenyewe, na kwa namna hiyo nyasi zinachangia kupunguza tija kwenye zao la korosho. Lakini si kupalilia peke yake, lazima pia watumie viuatilifu mbalimbali kwenye zao la korosho. Na bahati nzuri kwa hapa Naliendele kuna viuatilifu vipo vya aina mbalimbali, vingine ni vya maji, vingine ni vya unga, kwa mfano kama salfa. Ni viuatilifu vipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapambana na wadudu na magonjwa hasa kwenye zao la korosho. Sasa hivi ugonjwa mkubwa unaoleta shida na kupunguza hasa tija kwenye zao la korosho ni ugonjwa wa ubwiriunga, na yapo pia na magonjwa mengine. Kwa hiyo mimi ninachowashauri ni kwamba watumie kituo hiki cha TARI Naliendele kwa ajili ya kuweza kupata ushauri sahihi kwa ajili ya kutumia viuatilifu. Na kwa sababu tunazungumzia wadudu, tunazungumzia magonjwa, na wadudu wako mbalimbali na magonjwa yako mbalimbali, lakini vipo viuatilifu ambavyo vinatumika kudhibiti haya magonjwa na hawa wadudu mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri wahakikishe kwamba wanapata ushauri kupitia TARI Naliendele, kwa sababu tuna wataalamu wa magonjwa, wataalamu wa wadudu, ili kwamba wawe wanatumia viuatilifu sahihi kwa wakati sahihi, lakini pia na muda wa kupulizia kutoka mpulizo wa kwanza na wa pili au wa tatu. Vyote hivi wavifanye kutokana na ushauri ambao unaotolewa na TARI Naliendele.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho Tanzania. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.